Na akafariki papo hapo nyumbani kwake. Guyo alikuwa mmoja wa wanakamati kutoka eneo hilo ambao walikuwa wanaendeleza juhudi za kuleta amani katika eneo la Moyale, eneo ambalo limeshuhudia vita vya kiukoo. Kuuawa kwake kumezua hali ya wasiwasi, huku maafisa wa polisi wakianzisha uchunguzi kuwakamata waliohusika na kubaini kiini cha mauaji hayo, kwani hawakuchukua chochote. Watu wanane wanauguza majeraha baada ya shambulizi la guruneti jana jioni katika mtaa wa Bulapunda katika kaunti ya Garissa. Washambulizi hao walirushia umati guruneti na kisha kutoroka. Polisi wanasema majeruhi wapo katika hali nzuri na hakuna aliyekamatwa kufikia sasa. Kisa hicho ni mojawapo tu ya baadhi ya visa vilivyotukia katika eneo hilo, kikiwepo kisa cha mauaji ya dereva wa matatu kwenye tukio hilo la ujambazi jana jioni na kile cha afisa wa polisi aliyeuawa na majambazi juma lililopita akitoka msikitini. Polisi wamesema wanawasaka majambazi hao.
Sauti ya mlipuko, nikadhania ni maji yameingia kwa mafuta, kwa nilikuwa karibu na mahali panapikiwa samaki. Ndio hapo nikasikia tu uchungu kidogo na nikashikilia sketi yangu. Kuingia kwa nyumba nikajipata niko na damu, nikajiangalia nikaona niko na jeraha, ndio nikajua ni kulipuka kumelipuliwa.
Sasa kuangalia chini nikaona kitu ina roll kama inanikujia. Kitu ikaniambia hii kitu inaweza kuwa grenade. Vile nimelala chini hivi, hiyo kitu ikaroll mpaka ikakuja mpaka kwa upande wa mguu wangu mahali nilikuwa nimelala hivi ndio ikalipuka.
Na tukiachana na masuala ya uhalifu na mashambulizi, kesi ya kutimuliwa kwa gavana wa Makueni Profesa Kivutha Kibwana sasa ipo chini ya Jaji Mkuu Dr. Willy Mutunga. Jaji wa Mahakama Kuu Lilian Mutende akiwa Machakos alielekeza kesi hiyo kwa Jaji Mkuu Dr. Mutunga. Mutunga anatarajiwa kuteua jopo la majaji watatu kusikiliza kesi hiyo na itatajwa mnamo tarehe 28 mwezi huu. Gavana wa Makueni Profesa Kivutha Kibwana alitimuliwa majuma mawili yaliyopita na wabunge wa serikali ya kaunti ya Makueni. Wabunge hao walipitisha hoja hiyo kwa kupiga kura 35 kwa 10 ili kumwondoa gavana huyo kwa madai ya ufisadi. Kabla ya kutimuliwa kwa Profesa Kibwana, wabunge waliwatimua mawaziri wa ardhi, maji na kilimo.
Judge Mutende has just panel will consider the issues raised in the petition by the governor, and also to consider the weighty issues that the country has also raised as having formed the basis of the initial impeachment.
Na wakili mkuu katika afisi ya mwanasheria mkuu Njii Muturi alikuwa na wakati mgumu kueleza kamati ya bunge kuhusiana na uwekezaji jinsi shilingi bilioni 7 zilijitokeza mara mbili kama ada ya utendakazi wa kandarasi ya ujenzi wa reli. Kwa upande wake, Muturi alilazimika kuomba muda wa majuma mawili ili kuweza kujua ukweli wa mambo. Hata hivyo, aliwahakikishia Wakenya kuwa afisi ya mwanasheria mkuu Githu Muigai ilihusishwa katika kuzawadiwa kwa kandarasi ya ujenzi wa reli hiyo.
The Solicitor General gives the people of Kenya that comfort that one, the procuring entity did not procure separately for the consultancy and procured at a very cheap price because they knew the contractor has the comfort of being able to utilize another provision elsewhere.
So the allegation here is this was an inside information because they know that there's another 13, 14 billion somewhere, which is at the discretion or is going to be at the discretion of the procuring entity. And therefore, at any given time, they will only say, oh, whatever we have quoted for is not enough, or the job exceeds, and therefore let's utilize this.
There is no doubt that in our minds as well, we were writing this report that TSDI and CRBC are owned by the Chinese government.
Yes.
But that in itself does not create a conflict. In itself does not create a conflict because they are independent organizations. If you allow us now, we can go and look with regard this SASAC in greater depth So that we can inform the committee as best as we can.
Chama cha walimu wa shule za upili na vyuo KUPPET kimelegeza kamba kuhusu swala la kupigania matakwa ya walimu na kuamua kurejea kwenye meza ya mazungumzo hapo kesho. Hata hivyo, KUPPET imesema kuwa iwapo serikali haitawasilisha mapendekezo yoyote katika mazungumzo hayo, haitakuwa na budi kuwasilisha kesi mahakamani. Katibu mkuu wa KUPPET Akelo Misori amesema chama hicho kitaomba mahakama kumshurutisha waziri wa leba Kazungu Kambi kubuni kamati maalum itakayoendesha mazungumzo hayo.
You also realize that we approached the Cabinet Secretary to issue a letter of disagreement to enable us move forward with other modes of conflict resolution of this nature. So even this morning, we have instructed our lawyers to move with speed should nothing come out of tomorrow's planned meeting. Our lawyers will be seeking prayers from court, prayers which are not limited, but exact on causing the government side to initiate a process which is controlled by timelines.
Na mtazamaji, utakumbuka kuwa KUPPET inaitaka serikali kuwapa walimu 300% ya nyongeza ya mishahara, 50% ya marupurupu ya nyumba, majukumu na vilevile afya. Na tukiendelea na taarifa zetu, magavana wamefutilia mbali ripoti ya hazina ya kitaifa kwamba wametengewa 43% ya bajeti. Magavana wanadai kuwa madai ya kupewa 28% zaidi ya fedha walizotengewa si sahihi na ni ya kupotosha. Baraza la magavana linakutana Kwale kutafuta mwelekeo wa shinikizo la fedha zaidi katika kaunti. Wanapendekeza kaunti zipewe fedha zaidi ili kufanikisha ugatuzi.
Will make a decision whether that formula is okay, whether
Sharing of revenue should be based on the last audited accounts, which should be very, very current. Right now, we are having funds allocated to counties based on 09, 010 financial year. I think it is also important that all the audited accounts are approved so that then the formula we are discussing today can be applied to funds which are or revenue which is current and collected in our country.
And part of the problem we have in this country today, I believe, is because CRA's mandate with respect to that has not been respected. The noises around the split of monies between counties and national government, the Pesa Mashinani talk, the Okoa talk, I think a lot of it could have been averted if an independent commission such as CRA was given a more prominent role.
Na michezoni, Cristiano Ronaldo alifikisha 70 idadi ya mabao ya ligi ya mabingwa barani Ulaya na kuisaidia Real Madrid kuicharaza Liverpool mabao 3-0 ugani Liverpool. Na kwingineko, Arsenal iliponyoka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya timu ya Anderlecht nchini Ubelgiji. Na mtazamaji, taarifa hiyo itakujia kwa kina mwendo wa saa 1. Asante sana kwa kuungana nami kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Tuonane siku ya Jumapili, Mola akiridhia. Naitwa Mary Kilobi, kwa heri.